Mimi ni Askofu Munga Ibrahimu Mchengwa wa kanisa la Mlima wa Baraka Gospel Assembly Mission Church. Ni mwangalizi wa makanisa yote ya Mlima wa Baraka, na tumeona ni vema kuja kuunga mkono juhudi za serikali yetu kupitia mtaa wetu, mwenyekiti na mheshimiwa diwani, kwa kazi kubwa na juhudi wanazofanya za maendeleo ya mtaa wetu. Sio mtaa wetu tu, tunaposema mtaa tunamaanisha taifa zima. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumeona kuna umuhimu, na kwa sababu ni taasisi inayohusika pia na jamii, lazima tuhusike na jamii, sio upande mmoja tu wa kiroho na upande pia wa kuiangalia jamii katika mahitaji yao. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Diwani, tumeleta simenti hizi kuunga maendeleo ulionayo na juhudi zote kwa ajili ya shule zetu, ili watoto wetu nao pia wapate elimu. Labda niseme tu kwamba habari ya elimu ni muhimu sana kiroho na kimwili, na anayeweza kusema kwamba hakuna elimu ya dunia, basi huyo mtu labda akasome Biblia vizuri. Kwa sababu hiyo, tutaendelea tena kuleta misaada mingine na kuunga juhudi. Mungu akubariki na Mungu alibariki taifa letu. Mungu abariki mtaa wetu.
Kwa kweli leo kwetu ni siku nzuri, ni siku ya furaha, ni siku ya ushindi. Tumepokea ugeni mkubwa wa Askofu Munga pamoja na wasaidizi ndani ya mtaa wetu wa Kilimahewa ndani ya kata ya Wazo. Mimi kama diwani, askofu, nikushukuru sana na ninaomba utufikishie salamu zetu za shukurani kwa uongozi wa kanisa pamoja na washirika wote kwa mchango huu ambao wametuletea ya mifuko zaidi ya 10 ya simenti. Shukuru sana sana sana. Tumekuwa kwenye kampeni, mchungaji, ya kuboresha sekta ya elimu kwenye kata yetu ya Wazo. Na kampeni hii tunasema urithi wa kijana, urithi wa mtoto ni elimu bora. Na elimu bora inapatikana kwanza kuwa na mazingira mazuri ya kufundishia ambayo ni pamoja na madarasa ya kutosha, uwepo wa madawati, vyoo, uwepo wa maabara, uwepo wa maktaba, lakini pia na walimu wa kutosha. Na sisi kwenye kata ya Wazo tuna upungufu kwa kweli wa madarasa. Tunaishukuru manispaa yetu ya Kinondoni imekuwa ikifanya vizuri sana kutusaidia kutujengea madarasa, lakini serikali peke yake haiwezi kutatua hili tatizo. Serikali yetu inatoa zaidi ya bilioni 1 kila mwezi kwa ajili ya kusomesha watoto wetu bure. Ni lazima na sisi kama wadau wa maendeleo, wazazi, taasisi za kidini kama alivyofanya Askofu Munga na kanisa lake, lakini pia na mashirika mbalimbali ya binafsi kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha ya kwamba tunatatua kero ya elimu. Na hakuna namna taifa letu litaendelea tusipowekeza kwenye elimu ya watoto wetu. Mimi kwa kweli askofu nakushukuru sana. Mifuko hii itatusaidia katika kampeni ambayo tunaanza nayo ya ujenzi wa madarasa. Na tumeanza na shule ya msingi Benako. Tunataka tujenge madarasa 6 kwa nguvu yetu sisi wenyewe ili kuunga mkono jitihada za serikali za kutatua kero ya elimu. Manispaa yetu ya Kinondoni inafanya kazi nzuri sana. Imeshatenga bajeti ya kujenga madarasa mengine 5. Na mimi kama diwani na wadau wangu wa maendeleo nikishirikiana pamoja na viongozi wa dini akiwemo askofu wangu Askofu Munga, tumeweka mkakati wa kujenga madarasa mengine 6 ili angalau kuendelea kupunguza changamoto ya madarasa katika shule yetu ya msingi ya Benako iliyo ndani ya mtaa wa Kilimahewa Juu ambayo inahudumia takriban mitaa mitatu: Kilimahewa Juu, Kilimahewa, Salasala pamoja na baadhi ya mitaa ya manispaa ya Ubungo. Kwa kweli nitoe wito kwa wadau wengine wa maendeleo, taasisi za umma, taasisi za dini, mashirika mbalimbali ya serikali, mashirika ya kifedha kutunga mkono katika jambo hili. Askofu na kanisa wameonyesha mfano huu. Tunawakaribisheni sana ndani ya kata ya Wazo. Ukiwa na nondo tuletee, ukiwa na matofali 10 tuletee, ukiwa na mifuko ya simenti miwili, mitatu, minne tuletee, ukiwa na kokoto tuletee. Sisi tutashukuru sana. Tunaanza kampeni hii, target yetu ni kwamba kufika mwezi wa 6 tuwe tumeshakamilisha madarasa hayo 6, na tukijumlisha na yale mengine tunayojengewa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, basi angalau watoto wetu waweze kusoma vizuri. Baada ya hapo tutaamkia kwenye shule zingine, maana nina zaidi ya shule 6 za msingi na zote bado zina changamoto ya madarasa. Kwa hiyo askofu, nakushukuru sana, nashukuru sana sana sana.
Hewa. Kwa niaba ya wananchi wangu wa Kilimahewa, namshukuru sana Mchungaji Munga na wasaidizi wako pamoja na waumini wote. Nadhani nilifika siku moja nikakuta Kueleza swala la tunajenga shule ya sekondari ya Benako, waumini walifurahi na ukaniahidi kwamba mwenyekiti, katika hilo tutakusaidia kuchangia mifuko ya simenti ili tuwakishie kwa mheshimiwa diwani. Na leo nashukuru ahadi yako umeitimiza mifuko hii, na Mungu akubariki sana nyinyi, wewe pamoja na wasaidizi wako na waumini. Kwa nashukuru kwamba mmewiwa kwenye masuala ya kielimu, na Mungu akijalia watoto wetu watasoma hapa ambao wako nje ya mitaa hii ya Kilimahewa, Salasala na Kilimahewa Juu, kwamba sasa watu ambao walikuwa wanaenda kule kusoma shule ya sekondari sasa watarudi huku. Lakini pia natoa wito kwa waumini wengine na wananchi mbalimbali ambao na wenyewe basi watusaidie ili shule iweze kukamilika kwa haraka ili watoto waweze kusoma. Kama kauli mbiu yetu tunasema mtoto lazima umpe elimu bora ili aweze kusaidia baadaye. Kwa moyo huu mchungaji, nakushukuru sana. Kwa niaba ya wana Kilimahewa tunasema asante, na Mungu pale mlipotoa atawazidisha zaidi. Asante.